Kufika pa 25 km watoka Kalemie naingia Nyange, nakuta mbarabara ule mwanamke ko buchi bwa imbwa. Isi nimwacha ukitanda, nikamgonga akapotea. Mwanamke ule bibi niliacha ukitanda na mkuta pa 25 km mbarabara. Nikamgonga akapotea, mimi nikatoka meno nikavunjika na mugulu. Meno litokaga mbili njoi. Nikavunjika mugulu ya gauche. Nikafika hospitali Lulimba, wakasema ule mwanamke alikuwa anapenda ukwe bwanake wa monde invisible, na kama unapenda vile ukwe muganga wa asili, mfumo wa nguvu, au uamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako wa nguvu zaidi. Nikasema rien, mimi naishi kidunia, itakuwa sasa ndaishi hai, ndakula nini? Nishavunjika, sina tena kazi ya kutumika na moto, mimi nataka nini? Basi acha nijiamini kwanza kwa waganga ya asili. Nikinywa maganga ya asili huko huko huko, wakanipatia nimero kutoka franga msigareti. Naona kamata sigareti yoka franga. Nikamata liana cha porte-monnaie magique na yoka $5 $10. Sasa nifika hapo pale pera kasema rien wewe bubala utatupana kuzimu we. Kama utupe hii kitabu yako ndakulaani. Ikabidi nikamate niushie mtu akaenda nao ubwari. Nikabakia pusi msaki. Nyuma ya pale natamani kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.